Mwimbaji wa Singeli Dulla Makabila ameitwa na Baraza la Sanaa la Taifa kupitia kwa katibu mtendaji wake Kedmon Mapana. Dulla Makabila amethibitisha wito huo na kukiri ya kwamba ameupokea na ataenda kwa ajili ya kwenda kukaa kikao na kujadili kuhusiana na wimbo wa Pita Huku. Dulla Makabila ametumia Instagram yake kuposti barua ya wito huo, ambapo kwenye maelezo ya barua hiyo yameeleza ya kwamba wito wa kikao husika na kichwa cha habari hapo juu, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kuwajulisha kwamba kutakuwa na kikao kitakachofanyika tarehe 21 ya mwezi wa 12 siku ya Jumatano katika ofisi za baraza zilizopo Kivukoni, jengo la utumishi, kuanzia saa 4 asubuhi. Ajenda ya kikao ni kujadiliana kuhusiana na wimbo wa Pita Huku. Hivyo unaombwa kuhudhuria kikao hicho bila kukosa. Wote tuna wajibu wa kukuza tasnia ya sanaa nchini Tanzania. Asante kwa ushirikiano wako. Edmond Mapana, katibu mtendaji. Sasa baada ya kuiposti hivyo, Makabila akasema ya kwamba nimepokea barua ya wito kutoka Baraza la Sanaa la Taifa ambayo inahusu wimbo wangu mpya wa Pita Huku. Wito nimeupokea na nitafika BASATA leo hii. Nyie ni walezi wangu katika shughuli zangu za sanaa na imani utakuwa wito wa heri. Mashabiki zangu, asanteni kwa kufanya wimbo wetu wa Pita Huku kuwa trending namba 1 huko mjini YouTube. Tuendelee kufuatilia kazi nzuri. Sasa watu mbalimbali wamekuja kwenye comment, mmoja wapo ni Sudi Brown akamwambia usihofu, wamekuita ili kukupongeza. Juma Lokole akasema mpumbavu, kafute wimbo, huwezi mzalilisha Agrey namna ile. Lakini mwingine akasema sasa wimbo una shida gani? Mwingine akaja akasema hapo ndipo wanapozingua, yani hakuna freedom kabisa kwenye muziki. Akaja mwingine shabiki akasema haya tawanyika. Lakini mwingine akaja akasema utatembea Tegeta hadi Temeke na fimbo 6, tangu lini Dulla ukawa malaika? Mwingine akasema du, hapo kipande cha wachungaji tu ndo tatizo, Grace sio issue sana. Mwingine akaja akasema uwahi sasa. Lakini mwingine akasema waambie BASATA nao wapite huku. Lakini mwingine akasema sasa shida ya huu wimbo ni nini mpaka BASATA wamekuita au wametajwa humu? Comment ni nyingi na mengi yameendelea kujadilika baada ya yeye kuposti hivyo. Ayo TV tutafika BASATA kwa ajili ya kufuatilia zaidi kuhusiana na wito ambao ameitwa. Je, wimbo utafungiwa, utashushwa ama utaambiwa ufanyiwe marekebisho yoyote ama itakuwaje? Usikute wanaenda pia kumpongeza. Hayo yote tutakujuza tu kwa kile ambacho kitakuwa kimejadilika na maamuzi yatakapokuwa yametoka. Hii hapa ni Ayo TV ENT.